Hii ni Mtoro TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin. Wala udwana illa ala dhalimin. Ya rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil nabiyyin wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil akhirin wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil mala'il a'la. Tunamuomba Allah tabaraka wa taala sote tuliohudhuria hapa, kwanza tuondolee dhiki zilizomo katika majumba yetu. Ya Rabbi, mikono tunainua kuelekea kwako, twakuomba tuondolee dhiki zilizomo katika biashara zetu na kazi zetu. Ya Rabbi, tunakuomba tuponyeshe maradhi yetu ambayo tunayajua na tusiyoyajua. Ya Rabbi, tunakuomba waponyeshe wagonjwa wetu waliopo mahospitalini na waliopo majumbani. Ya Rabbi, tunakuomba warehemu maiti wetu waliotangulia mbele ya haki, wakiwemo baba zetu na mama zetu, jamaa zetu pamoja na ndugu zetu. Ya Rabbi, tunakuomba waondolee adhabu zinazopatikana kaburini mwao. Ya Rabbi, tunakuomba kwa rehema zako na baraka zako, yajalie makaburi yao kuwa ni kiwanja katika viwanja vya pepo, na wala usiyafanye makaburi yao kuwa ni mashimo katika mashimo ya moto. Ya Rabbi, mikono tunainua katika wakati huu ambao tupo katika majlisi iliyokuwa bora. Kama kuna ambaye ni mwema, ya Rabbi, twakuomba zidisha katika mema yao. Wa in kanu musiina fatajawaz an sayiatihim, na ikiwa kuna waovu, ya Rabbi, twakuomba samehe katika maovu yao. Ya Rabbi, tunakuomba mikono tunainua kuelekea kwako, watazame kwa jicho la huruma wazazi wetu ambao bado wako hai, wahurumie kama walivyotuhurumia sisi tulivyokuwa wadogo. Ya Rabbi, tunakuomba watengenezee majambo yao. Ya Rabbi, tunakuomba kama kuna mgonjwa, ya Rabbi, mponyeshe maradhi yake. Anta shafi la shifaa illa shifauka, wewe ndiye mwenye kuponyesha, hakuna wa kuponyesha isipokuwa wewe. Ya Rabbi, tunakuomba kila ajaye nasiri, kila ajaye nasiri waijua yake dhamiri ivunje yake dhamiri asiweze kusimama. Ya Rabbi, tunakuomba kila mwenye kusimama na shari izuie shari yake juu yetu. Ya Rabbi, tunakuomba tulinde na shari ambazo umetukadiria zitufike siku ya leo. Ya Rabbi, tunakuomba tuteremshie kheri zinazopatikana siku ya leo. Ya Rabbi, tunakuomba tufungulie milango ya riziki. Ya Rabbi, tunakuomba yule ambaye riziki yake iko mbali kurubishe, na yule ambaye riziki yake ni kidogo ikithirishe, na yule ambaye riziki yake ni nyingi, ya Rabbi tunakuomba ibarik. Ya Rabbi, tunakuomba tujalie mwisho uliokuwa mwema. Birahmatika ya arhamar rahimin, farij ala almuslimin wa ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi cha umma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ndugu yangu nikwambie, katika hii dunia ni sehemu ambayo mimi na wewe tumepita, Ambayo wakati tumekuja duniani tulitoka katika matumbo ya wazazi wetu tukiwa tunalia. Tuelewe ya kwamba tutakapoondoka duniani basi tujitahidi sana tuondoke duniani tukiwa tunafurahi. Lakini masikitiko makubwa yatakuwa juu yako ikiwa utaondoka duniani, unaondoka unalia kama vile ulivyokuja duniani unalia. Lakini pia ili upate kuelewa maisha ya dunia ni mafupi, pale ulipokuja duniani, moja katika sharia tunaelekezwa kwamba mtu anapozaliwa basi jambo la mwanzo ambalo anatakiwa kulisikia ni adhana. Aadhiniwe kwa sikio la kulia na akimiwe kwa sikio la kushoto. Kama wewe ni Muislamu, mwanamama umejifungua, unaweza kulifanya hili, hali inaruhusu, lifanye. Huwezi, wale ndugu zako walio karibu yako waweze kulifanya hili. Na hata ikiwa daktari ni Muislamu anaweza kulifanya hili, alifanye, kwani lina manufaa makubwa kwa kile kiumbe kilichozaliwa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia kila kinachozaliwa kinachokuja duniani huwa kinapata mpulizo wa shaitani. Yani shaitani anaanza kuleta madhara yake juu yako pale unapokuja duniani, na ndio maana mambo yake mengi yanafanikiwa kwa 90%, kwa sababu toka ulipokuja duniani ulishapata mpulizo wake. Mtume akasema, illa ana wa Isa ibn Maryam, isipokuwa mimi na Isa ibn Maryam au Yesu. Mtume alipozaliwa hapakuwa na mpulizo wa shaitani, shaitani alikuwa mbali. Isa au Yesu alipozaliwa hakupata mpulizo wa shaitani, shaitani alikuwa mbali. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alizaliwa kimiujiza. Pale alipozaliwa Mtume anatoka katika tumbo la mama yake Mama Amina, basi ajabu ilionekana, kwanza kiumbe kile kilisujudu, kisha kikaangalia juu. Ndiyo maajabu aliona Amina bint Wahab wakati anamzaa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa hali iko hivyo, mimi na wewe tunapata mpulizo wa shaitani, maana yake madhara yametupata pale tulipokuja duniani. Ndio wale wazazi na wale waliokuwa karibu ya mzazi wanaamrishwa wamwadhinie mtoto kwa sikio la kulia. Hii ni sharia. Na jambo la pili, walete iqama kwa sikio la kushoto. Hii ni sharia. Hapo kinachosubiriwa ni kuswaliwa kwa huyu kiumbe. Maana yake mwanadamu katika maisha yake ya dunia ni kati ya adhana na iqama na mtu kuswaliwa. Bas, leo tunaposikia adhana imeadhiniwa, bila shaka kila mmoja anajiandaa kuswali. Unapokuja duniani hakuna jambo lingine ambalo unalotakiwa wewe kujiandaa nalo isipokuwa umauti. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia, ista'iddu lilmauti kabla nuzuli lmauti, jiandaeni wanadamu na kufikwa na umauti kabla hamjafikwa na umauti. Umauti tunatembea nao vyovyote vile itakavyokuwa, ndugu yangu, usiringe, usijidai, vyovyote vile itakavyokuwa, kuna siku jina lako litabadilika. Leo unaitwa Mwajuma, leo unaitwa Aisha, leo unaitwa Said, leo unaitwa Muhammad, lakini wallahi wa billahi, pale utakapofariki, jambo la mwanzo ambalo litabadilika ni jina lako. Watu wakifika pale watauliza mwili wa marehemu uko wapi? Hakuna atakayesema Juma yuko wapi. Tayari umeshakufa, jina limekaa pembeni. Jina ambalo leo ndio uliokuwa unaringia nalo, uliokuwa unajinasibisha nalo, leo jina hilo limemalizika kwa sababu umeshakufa. Elewa kuna siku hiyo utakutana nayo. Lakini pia jambo lingine ambalo unalotakiwa Baada ya kufa kwako, moja katika sharia ambayo sisi tunatakiwa kuifahamu pale tunapokuwa na mgonjwa hoi taabani, amefariki mgonjwa yule, ndugu wa marehemu wanachotakiwa kukifanya ni kumvua zile nguo alizokufa nazo. Hili ni somo ambalo Waislamu wengi hatuko nalo, matokeo yake tunawadhalilisha maiti wetu. Wanakuja watu kutoka mbali, wanauliza mwili wa marehemu uko wapi? Ndugu mko pembeni mnalizana, mnahuzunika, anatokea mtu wa mbali, anakuja anaingia katika chumba cha mwili, anakuta mwili hata nguo haujavuliwa, anauvua nguo, matokeo yake mpaka anaona sehemu za siri ya yule ndugu yenu aliyekufa. Kumbe jambo hili mlitakiwa mlifanye ninyi ndugu wa marehemu. Kama ni baba yenu amefariki, watoto mlitakiwa kuyafanya haya. Kama ni mama yenu amefariki, watoto mlitakiwa kuyafanya haya, kwa sababu mtu anapokufa anakufa na aibu zilizokuwa nyingi. Lakini kwa sababu hatutaki kukaa kwenye vikazi kama hivi tukaelimishwa majambo kama haya, wengi wetu hatuyafahamu. Matokeo yake wale wanaokuja pale wanaosha na kuanza kuangalia aibu za maiti. Yatakiwa tufahamu, sharia imetuambia hata vile kumuosha maiti. Watu wa fiqh wanasema maiti aoshwe. Wale waoshaji wakati wanamuosha maiti, kwa sababu sharia ni kupata mwili maji, hata macho yao wayafumbe wakati wanamuosha maiti, labda ikiwa kuna dharura ya kufungua macho. Lakini leo tujiulize, watu wanaosha maiti, ni kweli waoshaji wanafumba macho? Watu wanaosha maiti, sharia inatutaka watu watatu ama watano wanatosheleza kuosha maiti. Tujiulize, aliyekufa wanaingia kuosha maiti ni watu watano? Ni zaidi ya watu watano. Jambo hili la kuosha maiti kwa sababu ni dharura. Maiti kuoshwa kwake ni kama wewe unavyooga janaba, wala halina uzito wowote. Janaba, ukiwa na janaba au jasho la hedhi au nifasi, kuosha kwake kwanza unaondoa ile najisi. Kama ni nifasi unajistanjisha kujisafisha vizuri, baadaye unatia udhu kama ni bafuni, baadaye unajimwagia maji mwili mzima. Sharia inatutaka utaanza upande wa kulia, kisha upate upande wa kushoto, kisha utafata upande wa katikati. Na maiti naye anaoshwa hivyo hivyo. Lakini leo wanandugu wanaweza kutoa mpaka 50,000 40,000 kisa wanaoshewa maiti wao hawajui kuosha maiti, lakini janaba wanajua kuoga. Pale tunamdhalilisha maiti wetu, na wengi wao wanapotoka kuosha maiti, wakitoka wanasema ile maiti ilikuwa inatoa harufu, ile maiti bwana tumeiosha, lakini ilikuwa ikimwaga damu ya hedhi nyingi, damu ya uzazi nyingi ilikuwa ikimwagika, maiti ilikuwa na aibu kadha wa kadha. Kumbe mngeliosha nyinyi watoto wa kike watatu mliozaliwa na huyu mama yenu, wallahi aibu hii isingelipatikana. Lakini leo mnamdhalilisha maiti wenu. Bado wale watakaomuosha kwa sababu hawana huruma na mama yenu, wallahi wanamuosha mama yenu kwa maji ya moto yaliyokuwa makali sana. Wakimgeuza wanamgeuza mama anaumia. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kasrul mayyit, kasru azmul mayyit kakasirihi hayya, kuvunja mfupa wa maiti aliyekuwa maiti ni sawa sawa kama vile umemvunja aliyekuwa hai. Vidole vimepinda, wao wanavinyosha kwa nguvu. Mkono maskini umepinda, kwa sababu si ndugu yao, wanamnyosha kwa nguvu. Lakini pia tujiulize maswali, ikiwa kuvunja mfupa wa maiti ni kama vile umemvunja akiwa hai, dhambi unazozipata ni vile vile umemvunja akiwa hai. Vipi leo tunamchukua mtu aliyekuwa hai alafu tunamuosha hapa tukiwa tumezunguka watu 20? Yule mtu yuko hai ataona aibu, haoni aibu? Vipi huyu mama yetu leo tunaenda kuwatafuta watu wa mbali waje kumuosha mama yetu, sisi tuko pembeni tunalizana, mama yetu anaona aibu, haoni aibu? Na ukishangaa wakati mwingine na nywele za siri hazijanyolewa, wakina mama wakitoka pale ndio wanaenda kutoa aibu za yule mama yenu ambaye mmemzika siku za nyuma. Watoto mmeshindwa kutekeleza haki ya mama yenu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wajua alipokufa alioshwa na nani? Na yeye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume hakuoshwa na Abubakar, Hakuoshwa na Umar, hakuoshwa na Uthman. Abu Bakar ndo alikuwa rafiki yake kipenzi, ndiye aliyekuwa kiongozi badali yake. Umar ndio aliyekuwa khalifa baada ya Abu Bakar, waziri wa Abu Bakar. Uthman alikuwa khalifa baada ya Umar, lakini Mtume hakuoshwa na Abu Bakar, hakuoshwa na Umar, hakuoshwa na Uthman. Mtume alioshwa na Saidina Ali bin Abi Talib. Kwa nini alioshwa na Saidina Ali bin Abi Talib? Ali bin Abi Talib alikuwa ni ndugu wa karibu wa Mtume. Hakuangaliwa ule uswahaba wake na cheo chake, bali kilichoangaliwa ni ndugu yake wa karibu. Ali alikuwa anaitwa Ali bin Abi Talib bin Abdul Muttalib. Mtume alikuwa anaitwa Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib, mtoto wa baba mdogo na baba mkubwa. Ndio maana Ali akamuosha. Aliyemuosha mwingine Mtume wakati anakufa alikuwa ni Fudail ibn Abbas bin Abdul Muttalib. Mwingine ni Abdullah ibn Abbas bin Abdul Muttalib, na alikuwemo Abbas bin Abdul Muttalib baba yake mdogo Mtume. Hawa ndio walioshiriki kumuosha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watu hawakuzidi hata watano. Leo mama yako mzazi anaoshwa na zaidi ya watu 20. Aibu zote za mama yako zinaonekana, aibu zote za baba yako zinaonekana, lakini wewe hujali kwa sababu hujui kwamba ile ni ibada, tena ni ibada iliyokuwa tukufu. Wallahi, walipoingia hawa mabwana, namna jambo la kuosha ni jambo zito. Walipoingia ndani wanaulizana, je, tunamuosha vipi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Ghafla walisikia sauti ya ajabu inasema, ighsiluhu bithawbihi, muosheni kwa nguo zake, muosheni akiwa amevaa kanzu yake, hakuna kumfungua kanzu yake, muosheni hivyo hivyo. Ndio maiti maji yanapitishwa juu ya shuka, kwa sababu sharia mwili upate maji. Haruhusiwi mtu kutazama mwili wa maiti isipokuwa kama kuna dharura tena ya kisharia. Tujiulize maswali. Waoshaji leo wanaona mwili wa maiti hawauoni? Wanafungua hawafungui? Kwa sababu wengi hatujui sharia. Lakini si hivyo tu, muelewe ubaya wa mtu wa mbali kuosha maiti, kwa sababu hamuhusu, hana huruma naye, hawezi kuwa na huruma naye. Shekhe anaosha maiti kwa dharura, lakini wanaotakiwa kuyafanya yale ni watu wa karibu yake. Ukifa wewe, hakikisha katika maisha haya ya dunia watoto wako wanaweza kukuosha. Baba, hakikisha vijana wako wa kiume ukifa nyumbani kwako waweze kukuosha. Na ndio maana angalia majumba ya zamani yalivyokuwa yakijengwa. Majumba ya zamani, kila nyumba iliyokuwa ikijengwa ilikuwa inajengwa mlango wa mbele ni mkubwa, maana yake mlango ule liweze kupita jeneza. Lakini majumba ya leo hatujui kuyajenga kwa sababu hatufikirii umauti. Mtu anajenga nyumba, anajenga na choo ndani, kila kitu ndani, hivi na hivi, anaifikiria dunia, hafikirii kwamba kuna siku atakufa. Lakini ujiulize swali, kuna mtu aliyejenga chumba alafu kitanda akaweka katikati? Kitanda kinakaa wapi? Ujiulize kwa nini kitanda kinakaa pembeni. Kule kaburini kule utakapokufa mwanandani tunauweka pembeni. Yaani lile ni somo, unaambiwa kwamba kila siku maisha yako yako hivi na utakapokufa itakuwa hivi. Lakini leo hatupo kwenye hilo. Lakini jambo lingine baya zaidi tunalolifanya, namna tulivyoipenda dunia na kusahau kwamba duniani tutaondoka, hatujajiandaa na umauti. Tumekuwa na roho mbaya leo, tumekuwa na roho za ajabu leo, tumekuwa na roho za chuki leo. Mtu yuko tayari kumwangamiza mwenzake, mtu yuko tayari kumteketeza mwenzake, mtu amempa mwenzie maradhi, leo anasumbuka, fedha anatumia kila kukicha, anaumia, hafanyi kazi. Wallahi yeye yuko anasema nimemkomesha huyo, lakini elewa kwamba kuna siku Allah na wewe atakukomesha. Allah ameshasema katika Quran, dharni waman khalaqtu wahida, Niacheni mimi na yule niliyemuumba peke yangu. Satudfanu wahdaka, utazikwa peke yako, utakufa peke yako. Ile siku unakufa utakuwa peke yako, ndugu zako wamekuzunguka, wallahi wa billahi watakuona macho yamekodoka, macho yametaharuki, mwili wako unatoka jasho, wanakuuliza una nini? Utasema nipeni maji. Wallahi watakuletea maji. Wakikuletea maji uko kitandani utakunywa maji, lakini kiu hakikatiki. Malaika wa maji wanakuja pale wanakwambia, ndugu yetu, sisi ndio malaika tuliokuwa tunakuletea maji, tumezunguka mashariki na magharibi, kaskazini na kusini, leo riziki yako ya maji imekosekana. Wallahi hata ukipewa bahari ulimwengu mzima, kiu yako haiwezi kukatika. Hapo unaanza kushangaa, utasema nina njaa, utaletewa chakula, chakula utakula. Wallahi ndio leo mnamuona mgonjwa wenu hajawahi kula chakula sana, mnamuona leo anamaliza sahani nzima, mnajipa matumaini, mnasema mgonjwa leo anapona, kumbe ndo anakufa huyo. Mnasema leo mgonjwa mashallah, mnawapigia simu watu Dar es Salaam, mnawapigia watu simu Kahama, mnawapigia watu Tabora, mnawaambia bwana mgonjwa leo amekula, kuna uwezekano leo tukaruhusiwa. Kumbe muda ule watu wema wanawaambia, mkimuona mgonjwa hivyo mwambieni la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Kithirisheni maneno haya ili aweze kutamka kalimatu tauhidi la ilaha illa Allah. Mkimwacha huyu anakwenda na maji, msidhani kwamba amepona, huyu ndo anaondoka. Anakula anasema sijashiba. Wanakuja malaika wa chakula wanamwambia leo riziki yako ya chakula imefungwa. Baadaye atakuja bwana mkubwa atamtoa roho, na roho watu wanatolewa kwa aina mbili. Allah anasema katika Qur'an, wannazi'ati gharqa, na apa kwa wenye kutolewa roho kwa nguvu, wannashitati nashta, na naapa kwa wenye kutolewa roho kwa upole. Ni kina nani wenye kutolewa roho kwa upole na kina nani wenye kutolewa roho kwa nguvu? Siku moja Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam alitembelewa na mgeni. Alipotembelewa na mgeni, mgeni yule alikuwa ni mtu mzima kikongwe. Akaingia nyumbani kwake tena wakati wa chakula cha mchana. Nabii Ibrahim akamkaribisha, akamwambia karibu. Akaingia akamwambia kaa tule chakula pamoja. Ajabu aliyoipata Nabii Ibrahim kumuona yule mzee anakula chakula, lakini chakula kile kinamwagika, hakiingii tumboni, kinaishia mdomoni, kinamwagika, mikono inamtetemeka. Ibrahim akamwambia yule mzee, namuomba Mungu wangu asinifikishe katika umri wako, mpaka kula huwezi. Namuomba Mungu asinifikishe katika umri wako. Mzee akamwambia sijui kama atakufikisha, sijui, maana mimi unaponiona hapa ni malakul maut, na malaika sifa yake hali wala hani, ndio maana unaona chakula kinadondoka. Mimi nimekuja kukutoa roho, huwezi kufikishwa. Nabii Ibrahimu akaanza kutetemeka, akaanza kutetemeka. Na hii ni siri nawaambia mama zangu, si kila mtu anayekuja nyumbani kwako akagonga hodi akakuomba japo maji ya kunywa, akakwambia naomba maji ya kunywa, unayo, ukaanza kumtukana, pengine ni malaika unatukana wewe. Ndio leo una matatizo makubwa, kumbe sifa yako ni kutukana wageni. Hujui kwamba ni malaika Allah anakujaribu. Maji ya kunywa unayo. Mtume anatuambia yeyote mwenye kumnywesha mtu maji, basi siku ya kiyama na yeye atanyweshwa maji na Allah. Yeyote mwenye kumlisha mtu chakula, na yeye atalishwa vyakula vya peponi. Mama mmoja ni kahaba, wale wakina mama wenye roho mbaya kwenye chakula, mpaka wageni wa mume wako. Leo inafikia hatua mpaka wale ndugu wa mume wako, mama aliyemzaa mume wako, wallahi wa billahi, wewe unakula wali na kuku chumbani, alafu unamwambia mfanyakazi pika ugali na dagaa, ndio atakula mama mkwe. Alafu umeolewa unahangaika kwenye baraza za dua, Mungu atakusaidia maisha yako wewe, na una roho mbaya.
Kinachotufelisha ni roho zetu mbaya. Safisha moyo wako, jua kwamba hii ni dunia tunapita. Riziki yako Allah amekujalia utaipata, kisichokuwa chako hakiwezi kukipata hata mara moja. Safisha moyo wako ili pale utakapoombewa dua matatizo yaweze kuondoka. Roho mbaya yako ndio inakupelekea Allah asikutatulie matatizo yako. Huyu mwanamama alikuwa ni kahaba, alikuwa anajiuza yeye biashara ya umalaya, na alikuwa na mabinti na mamama watu wazima anawauza. Yeye anafanya la haramu na anawafanyisha watu mambo ya haramu. Siku hiyo mama huyu anapita kwenye mapori, akapatwa na kiu. Huyu mama alipopatwa na kiu ya maji, akaona kuna kisima, akaenda pale akashuka kwenye kisima, vile visima vya zamani. Alikuwa amevaa hofu yake, vile viatu vya ngozi, akachota maji akanywa. Anakuja juu yule mama anamuona mbwa anazunguka kwenye kile kisima. Yule mbwa kuna sehemu zina ubichibichi wa maji, anarambaramba, yani ulimi umemtoka mbwa, ana kiu. Yule mama anasema hadha kalbu asabatuhu al-atash kama asabatni, huyu mbwa huyu amepatwa na kiu kama kilichonipata mimi. Yule mama akateremka chini akachota maji, akaja akamkamata yule mbwa akampa kiu, akampa maji, kiu chake kikaondoka. Mtume anawaambia maswahaba, huyu mama baada ya kulifanya hili zuri, Allah akambadilisha moyo wake. Kuanzia pale hakuwa tena kahaba, hakuuza tena watu, na huyu mama nimemuota nikimuona akiwa peponi. Mwanamke aliyekuwa kahaba amebadilika kwa kumpa maji mbwa. Wewe leo unawanyima maji mpaka binadamu wenzako. Mwanamke aliyekuwa akiswali, Mtume amemuona motoni, akawauliza masahaba, mnajua dhambi yake? Masahaba wakasema hatujui. Akasema dhambi yake alikuwa na paka nyumbani kwake, akamfungia yule paka, hakumruhusu kwenda kutafuta chakula wala maji, amemfungia kuanzia asubuhi mpaka siku ya pili. Kuja kufungua anamkuta paka amekufa. Huyu mwanamke nimemuona motoni hata kama anaswali. Paka amemuingiza mwanamke motoni. Wewe leo umewashindisha na njaa watu wangapi? Mumeo pesa amekuachia chakula, lakini wallahi usiku anakosa usingizi eti hujampikia chakula, kisa amekukosea. Mtume anatuambia mwanamke yoyote mwenye kumuudhi mume wake, kumuudhi kwa aina yoyote mume wake, basi usiku huo la'anataha almalaikata hatta tusbiha, analaaniwa na malaika mwanamke huyo mpaka kuna pambazuka. Usiku mzima malaika wanakulaani wewe mwanamke. Na Mtume akasema, laiti ningeleamrishwa mimi kwamba binadamu amsujudie binadamu mwenzake, nisingewaambia watu wanisujudie mimi mtume wao, basi ningewaamrisha wanawake wawasujudie waume zao, lakini hilo halikuwezekana. Roho mbaya tulizo nazo ndizo zimetufikishia hapa kuwa na matatizo. Badilika ndugu yangu, badilisha yale yaliyokuwa katika nafsi yako. Ishi vizuri na majirani zako, ishi vizuri na ndugu zako, hata kama wanakufanyia ubaya. Albirru la yabla wadhambu la yunsa, wema hauozi, wema hauozi na dhambi haisauliki. Wema wako unaowafanyia binadamu wenzako ni akiba ya maisha yako, na dhambi, uadui unaowafanyia wenzako ni akiba katika maisha yako, ni historia katika maisha yako. Kila mtu atalipwa kulingana vile anavyofanya. Aljazau min jinsi al-amal, malipo yanatokana na namna vile ulivyofanya matendo. Maneno ni mengi, lakini wakati ni mchache. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hii ni Mtoro TV.